The President-elect of the Republic of Kenya.
Aprili tarehe 9 mwaka 2013, Uhuru Kenyatta alitawazwa kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya alipokabidhiwa hatamu za uongozi kutoka kwa mtangulizi wake Mwai Kibaki.
Amekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Kwenye hafla hiyo iliyojaa msisimko, Uhuru alitoa ahadi za serikali ya Jubilee, huku hotuba yake rasmi ya kwanza akiwa rais ikisheheni mchakato mzima wa kuzitekeleza ahadi hizo.
Within the first 100 days, we will put measures in place to ensure that all students joining class 1 next year within the public school system receive a laptop.
Mradi huo uliotajwa na wachanganuzi kuwa nguzo muhimu katika manifesto ya Jubilee haujakuwa na ufanisi. Hivyo miaka mitatu baadaye, muungano wa upinzani CORD umetoa tathmini kuhusu mradi huo.
The number of laptops to be provided shrouded itself in uncertainty. The plans to procure them keep changing and the money involved keeps ballooning. As parents, we feel mocked.
Ahadi nyingine ilikuwa usalama wa nchi, ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliahidi kuyaboresha mazingira ya utendakazi kwa polisi.
Agents of terror who disrupt the peace of our society will be met with the full force of the law and the strength of Kenya's security forces. And on this matter, we are resolute.
Siku chache zilizopita, rais alitoa hotuba kwa taifa kuelezea hatua ilizopiga serikali katika kipindi cha miaka mitatu. Kinara wa muungano wa CORD Moses Wetangula ameikejeli hotuba hiyo.
The president was reporting progress and not results to Kenyans.
Wakizungumza kwenye kikao maalum cha kutathmini utendakazi wa Jubilee katika kipindi cha miaka mitatu, vinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula waliyataja masuala ya ukabila, ufisadi na ukosefu wa ajira kwa baadhi ya mambo ambayo Jubilee imeshindwa kuyakabili.
Out of 236,231 civil servants, the two ethnic communities accounted for 115,613 or 46% of the public workforce.
What was being delivered is a Jubilee propaganda, not a state of the nation address. That the nation is ailing, the nation is not healthy, the nation is hurting. Kenyans feel it in their pockets all over the country.
Shadrack Miti, QTV.